Mimi Alice Edward Mtulo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Alice Edward Mtulo naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya Naibu Wakili Mkuu wa Serikali. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Alice Edward Mtulo naapa kwamba katika kazi yangu ya Naibu Wakili Mkuu wa Serikali, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa
Mimi Bibiana Joseph Kileo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Bibiana Joseph Kileo naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya Naibu Mkurugenzi wa Mashtaka. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Bibiana Joseph Kileo naapa kwamba katika kazi yangu ya Naibu Mkurugenzi wa Mashtaka, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo cha Naibu Wakili.
Mimi Winfrida Beatrice Korosso naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Winfrida Beatrice Korosso naapa kwamba nitatekeleza majukumu ya Mwenyekiti wa Tume ya Kurekebisha Sheria kwa uhuru,
Leo, huba au hila, na kwamba sitatoa siri zozote nitakazozifahamu wakati nikitekeleza majukumu yangu bila kibali cha tume isipokuwa katika kutekeleza majukumu ya tume. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.